Lakini pia siku zote Simba Sports Club wanapofikia hatua ya kudharau timu ndipo ambao hatua ambayo inawagharimu. Haya tuliyaona kwa Udi Songo ambaye alipigwa kule Msumbiji, akasema basi akija tena hapa Dar es Salaam atoki. Tuliona kule Yuan Galaxy alipigwa kule bao 2-0, akasema akija hapa. Yani ukifishafikia hatua ya kumdharau sana yule mpinzani wako ndio anakuja kukuadabisha. Kwa hiyo hilo kwanza Simba Sports, nafikiri haya ni maneno tu ya watu wa vijiweni, lakini akili ya wachezaji na akili ya uongozi wa Simba wanajua nini wanachokifanya. Usije tu kafikiri kwamba ni kazi rahisi tu kuitoa timu fulani kwa ajili kwamba hii timu ni ndogo sana. Hata wakati Simba inaingia katika mashindano hayo ilionekana kwamba ni underdog, lakini ndio ambayo iliwasumbua watu. Kwa hiyo siku zote kile kitu ambacho kwa tukidharau ndicho ambacho kitakuja kukuadabisha. Kwa hiyo waingie kwa tahadhari kubwa, na kama walikuwa na hilo basi kuanzia sasa kwanza hilo waliache, waangalie watavuka vipi mlima huo. Huo ni mlima, sio jambo la wasiwasi.
Na nafasi ya Simba Sports Club kuweza kuvuka katika hatua nusu fainali kwenda fainali unaiona?
Ndio maana nimewaambia wasije wakafanya dharau kwamba ili mafanikio yao yafanikiwe wacheze kama walivyocheza mechi zilizopita, walifanya kama fainali, walivyosema kwamba tutavuka kweli, hali ya kuvuka ikawepo. Lakini unasema kwamba nishavuka, kwamba mimi sasa naleta kitu. Mimi kwa nataka kusema kwamba hilo jambo liache, kwa sababu inawezekana mchezo huu ukachezwa dakika 180, dakika 190 ukazitumia wewe, dakika 90 zijazo ukazitumia mwenzio. Kila mtu vile ambavyo atakavyoichanga karata yake vizuri.
Kwa jinsi kikosi cha Simba Sports Club ulivyokiona mechi tangu zile za mwanzoni, mechi za makundi, robo fainali na hawa Stellenbosch wanavyozungumzwa na jinsi watu walivyoanza kuangalia mechi zao, maana Stellenbosch watu wameanza kuangalia mechi yao ya kwanza dhidi ya Zamalek, ukiangalia ni mechi ya pili ya pale Misri. Unaionaje Simba kwa kikosi chake anaweza kucompete na hawa Stellenbosch?
Yaani ujue timu za South Africa kwa uchezaji ambao wanacheza timu za South Africa, kama watacheza wanavyocheza South Africa, Simba watapata tabu. Kwa sababu
South Africa labda wanachezaje?
South Africa wana total football ambayo muda wote wanashambulia, kitu ambacho tunaiona madhaifu ya Simba kwenye back pass. Yaani Simba timu ambayo ina press juu pale defenses zinakuwa inakuwa matatizo kidogo. Hii ni kama watu watakuwa wanalielewa hilo walielewe. Umeelewa eh? Kwa hiyo kwanza tuliangalia hilo kwamba ile back pass za Simba siku zote Simba ukiona inapata shida na timu ambayo ina press. Back pass Simba 1 2 3 1 anatema. Hii ni tatizo. Kwa hiyo wa South Africa hawachezi mpira kama unavyoona Waarabu sasa hivi. Mwarabu amekuwa na asili ya woga. Muda fulani anakuambia atarudi yote na kweli yote anarudi nyuma. Simba Sports Club hii round hii ukimchezea kwamba ukianzia hapa ukasema nizuie hapa, wewe utateseka sana kwa sababu anatumia ma wing back Kapombe, Shabalala. Umeelewa eh? Sasa mtu kama atatupiwa mipira juu, ikitupwa mipira juu Kapombe waga anafuata nyuma namna hii.